Na siku ya jana kulikuwa na stori nyingi ambazo zina trend, lakini gumzo zaidi ni kuhusiana na picha na video ambazo zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha dada wa Diamond Platnumz akiwa kwenye mazingira ambayo yalikuwa ni tofauti kabisa na nguo ambazo alikuwa amezivaa. Watu wakawa wanajiuliza sana ni kwamba bimdada huyu yani Queen Darleen kwamba amefunga harusi ama vipi? Na kama kweli kwa nini hajaweka public kwamba watu wa karibu, mashabiki zake wafahamu ni nini ambacho kinaendelea. Lakini kumekuwa na picha hizo ambazo zimekuwa zikitrendi na watu wakiweka maswali mengi, lakini mwenyewe ameweza kufunguka mengi na kusema kwamba picha hizo na video ambazo zimezidi kutrendi ni za kweli kabisa, kwa sababu yeye ameamua kufunga harusi na huyo mtu ambaye amefunga naye na kuamua kuweka wazi, kwa sababu hali ya maisha sasa hivi kama unavyojua kwamba maisha sasa hivi kidogo yameyumba. Kwa hiyo ameona kabisa kwamba akitangaza kwa watu atawapa mzigo mwingine kwamba watoe michango na nini, na watu wengine wakitoa michango lazima atataka sherehe iwe kubwa. Kwa hiyo kwa upande wake amechukulia ni kitu ambacho sio hivyo ambavyo watu walitaka kwamba afanye sherehe na nini. Kwa hiyo aliona kabisa kwamba afanye kama siri ili aweze kufanikisha jambo lile ambalo amelipanga. Hata hizi picha ambazo sasa hizi zimekuwa zikitrendi ni kama tu bahati mbaya, kwa sababu mwenyewe hakupanga kabisa kuona watu wakifahamu kuhusiana na maisha yake ya halisia, kwa sababu anaamini kabisa kwamba mashabiki zake ambao wanamkubali yeye ama wanamfuatilia yeye ni kwamba anapenda muziki wake tu, sio maisha yake ya halisia. So aliamini hivyo, ndio maana hakutaka kuweka public kabisa kuhusiana na issue hiyo, lakini kama bahati tu kuona picha hizo ambazo zimekuwa zikitrend na video. Lakini kupitia mtandao wake wa Instagram pia aliweza kuweka wazi jina la mume wake huyu ambaye ameweza kumuoa, ama anaweza kusema sasa hivi yeye ni Mrs. Huyo ambaye amemuoa. Lakini aliweka jina la huyo mtu ambaye amemuoa, anafahamika kwa jina la Isiaka Mtoro. Pia akaeleza mambo mengi tu kwamba mtu ambaye amemuoa sio maarufu, kwamba labda kwamba msanii ama mwigizaji labda na vitu kama hivyo. Amesema kwamba ni mtu wa kawaida kabisa, sio msanii, sio star, hakuna ambapo anafahamika kwamba hata leo tukipewa picha yake kwa watu tunafahamu kwamba labda mtu fulani, sio hivyo, na ni mtu ambaye tu amependana naye mwenyewe. Lakini gumzo zaidi ni kwamba bimdada huyo anasemekana kwamba ameolewa mke wa pili, kwamba sasa hivi yeye ni mke wa pili, kwamba alikuwepo mke wa kwanza, lakini huyo akaamua kuongezwa akawa ni mke wa pili. Lakini kwa upande wake amechukulia kama ni katika dini ya Kiislamu, na ukiangalia Queen Darleen ni Muislamu, sio dhambi ama ni kitu cha baraka tuseme, sio? Ameona kabisa kwamba ni baraka kutoka Mwenyezi Mungu, kwa ameamua kabisa kuolewa mke wa pili na ameridhia kabisa. So ni kitu kizuri kuona kwamba msanii huyu ambaye alikuwa na drama nyingi, alikuwa pia na maneno mbalimbali ya watu na ya mashabiki pia ya wambea wa Instagram wakiwa wanamponda kwamba Queen Darleen naye nani ambaye atamuoa, kwa sababu ni jinsi ambavyo anajiweka kwamba kama mwanaume fulani kama ni mtu mgumu mgumu, kwamba sio mwanamke ambaye wa kudeka na nini, sio mwanamke ambaye atakisha masaruni kwamba leo aweke kucha sijui nini. Alikuwa anajifanya kama mgumu, lakini sasa hivi ugumu wake ule umethibitisha kwamba kumbe na yeye alikuwepo kwenye huu mkumbo wa kuwa na maboyfriend, kuwa na wapenzi tuseme. Kwa hiyo imethibitisha kabisa kwamba kumbe yale maneno ambayo watu wengi walikuwa wanampa wanazidi kumponda kwamba labda anashiriki kwenye mahusiano ya jinsia moja na nini, maana kulikuwa na mastori mengi tu, kila mtu alikuwa anaongea kwake. Lakini sasa hivi tunasema sasa hizi ni Mrs. Isiaka Mtoro. Ni kitu kizuri kuona kwamba Queen Darleen sasa hivi ameamua kupata mtu ambaye ameendana naye na amefunga naye harusi. Na kwa upande wake pia amesema kwamba huyu mtu ambaye amefunga naye harusi sasa hizi yuko naye takriban mwaka mmoja na nusu, tangia mwaka jana ndo mahusiano yao yalianza hadi sasa hivi wamefunga harusi. So sasa hivi Queen Darleen popote ambapo utamuona unaweza kumuita Mrs. Mtoro, ama unaweza kusema Mrs. Isiaka Mtoro. So ni kitu kizuri, lakini sherehe hiyo ambayo mwenyewe ameweza kuifanya private, akaona kabisa kwamba Akiweka public itakuwa ni complicated sana kwamba kila mtu atafahamu, lakini pia mapicha yatakuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii. Akaona kabisa kwamba hata akiposti picha moja tu inatosha kwamba kila mtu afahamu ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini hakutaka kuonyesha kila kitu kwamba labda kadi ya harusi, mara nini, kwamba michango, yeye hakutaka kitu kama hiko. Kwa hiyo ameona kabisa kwamba afanye siri na kama kuweka wazi kama hivi tu, baadhi ya story tu ameshare na mashabiki zake kwamba sasa hivi yeye ni Mrs Mtoro. So hivyo tu kwamba yeye kuamua kabisa kwamba kila kitu ambacho anakifanya mashabiki zake labda wafahamu. Yeye ameona kabisa kwamba awaambie tu kwamba sasa hivi yeye amepata mume na sasa hivi anaishi kwa kufuata dini ya ambayo yeye yupo ni ya Kiislamu. So ni kitu kizuri, lakini watu wamezidi kumshushua kwamba kwa nini bwana umefanya siri, umetunyima wali bwana. Baadhi mastaa mbalimbali wamezidi kucomment kwenye akaunti yake ya Instagram kusema kwamba bwana Queen Darleen bwana umetunyima wali, kwa nini umeolewa bila kutuambia, uone kabisa kwamba sisi tutakuwa tumemisi huo wali ambao umetunyima. So Queen Darleen akasema kwamba sio mbaya, mnaweza mkaja tu nyumbani mkapata hata glasi za maji, kufungua pale nyumba mpya ya wapenzi hao wawili. Unajua tena wakiwa watu wameoana, unatia baraka kidogo, unaenda pale hata maji, unaenda unaweza fanya hata wewe ukaenda kwa Queen Darleen leo, ukaenda bwana ukapiga hodi pale, alafu kaomba maji tu ili kutia baraka ndoa yao ili iweze kudumu miaka mingi kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu anataka kwamba sisi tuoane, lakini pia tuishi kwa muda mrefu kwenye ndoa zetu. So ni kitu kizuri kwa hiki ambacho amekifanya mdada huyo, lakini huko tumekuwa na maswali mengi kwamba hivi Queen Darleen ile mimba ambayo alizidi kutuonyesha kipindi kile, ni kweli alikuwa na mimba ama vipi? Na labda kwamba hiyo mimba ndio imemfanya leo Queen Darleen aweze kuoana na huyo ambaye sasa hivi ameoana naye, kwamba ile mimba ni ya kwake na ameona kabisa atazaa mtoto nje ya ndoa ama nje ya maadili ama nje ya sheria za dini yao ya Kiislamu. So nahisi kabisa kwamba ile mimba yaweza kuwa kweli ipo na ndo chanzo cha harusi hii ambayo sasa hivi imekuwa ikitrendi na watu wengi wakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini huko picha na video zikimuonyesha bidada huyu amefunga harusi na zimekuwa zikizungumziwa na watu wengi kwamba kila mtu anatoa comment yake kwamba ni jambo zuri, lakini kwenye kizuri chochote lazima kupatikane na watu ambao watakubaliana nacho, lakini wengine watapingana nacho. So kumekuwa na comment mbalimbali, wengine ambao wanakubali, lakini pia wengine ambao wanapinga kwamba bwana Queen Darleen kwa nini ameolewa bwana kwa kimya kimya, kwa nini hajataka tule wali, tualikwe na nini, kwa nini hajachangisha, watu washone vijora, watu waende na makanzu. Hata kama kusingekuwa na mziki, lakini wangeweka tu kwamba ni kasherehe fulani ambacho kasherehe fulani ambako watu watahudhuria. Lakini pia mwenyewe amefunguka kwamba yeye aliamua kufanya vile, hata wazazi wake alipiga tu simu kuwaambia kwamba bwana siku fulani, baada ya kutoa aseme ile mahali, yule bwana akatoa, baadaye akapigiwa tu simu, bwana siku fulani, bwana ile harusi ndio inafanyika, na akawapigia ndugu wa karibu, marafiki, mashoga zake pia, akasema bwana mimi naolewa na nini, wakawa hivyo tu kwamba hakuna mtu ambaye aliweza kwenda kuhudhuria. Lakini moja ya watu ambao nimeona kabisa wamehudhuria kwenye harusi hiyo ni Mbosso tu, msanii kutoka WCB pale, ni msanii mwenzake of course kutoka pale WCB, ndo mtu ambaye pekee nimemuona kwenye sherehe hiyo. So ni kitu kizuri ambacho amekifanya, lakini pia hizo ndo story ambazo zimekuwa zikitrend. Kwa upande wako utaniachia comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho kwa siku ya leo nimeamua kusanua. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kwa kwanza kupata taarifa zetu. Bwana, hizo ndo story ambazo zina trend. Acha comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho nimezidi kusanua, lakini pia toa comment yako kuhusiana na Queen Darleen kufunga harusi na huyo ambaye anafahamika kwa jina la Isiaka Mtoro. So sasa hivi Queen Darleen unaweza kumuita Mrs Isiaka Mtoro. So hizo ndo story ambazo zimekuwa zikitrend. Endelea kuwa karibu na YouTube channel yetu, lakini pia endelea kutufollow kule Instagram, tunatumia kama Shingo TV.